Subscribe YouTube channel Watetezi TV.
Mwandishi wa habari nchini Ufilipino Maria Ressa, ambaye anatajwa kuwa mkosoaji mkubwa wa rais wa nchi hiyo Rodrigo Duterte, amehukumiwa kifungo cha miaka 6 jela baada ya kukutwa na hatia katika kesi kuhusu matumizi mabaya ya mtandao kutokana na taarifa ambayo aliichapisha mwaka 2012 na kuiongezea taarifa zaidi mnamo mwaka 2014, huku akinukuu ripoti za kiintelijensia ambazo hakutaja chanzo chake. Taarifa hiyo ilimuhusisha mfanyabiashara mmoja na mauaji, kuwasafirisha watu kinyume cha sheria pamoja na kushiriki katika ulanguzi wa mihadarati. Ressa mwenye umri wa miaka 56 anamiliki tovuti inayofahamika kwa jina la Rappler na uamuzi huo dhidi yake umetolewa na mahakama ya mjini Manila. Uamuzi dhidi ya Ressa umewaibua wanaharakati wa kutetea uhuru wa vyombo vya habari nchini humo na kuitaja hukumu hiyo kuwa ni pigo kwa uhuru wa habari, demokrasia na pia ikiwa ni nia ya kutaka kuwanyamazisha wakosoaji wa Rais Duterte. Hata hivyo, upande unaomwakilisha Ressa umesema utakata rufaa dhidi ya hukumu hiyo.